Anza kuingia. Ninyi mnasimama kwanza. Mnasimama kwanza. Naomba tujitahidi hatua kidogo jamaa, tuko nyuma wakati samani. Mtaona kama nawasumbua kidogo. Nadhani leo unayo furaha kubwa sana kwa sababu vijana wako wamekuheshimisha. Mnaelekea upande huu. Sasa ninyi wazazi wa bwana harusi, naomba mkifika hapo ninyi msikae, ila wengine wakae. Ninyi mtakuja tena muende kuwakaribisha wazazi wa upande wa walimbwenzeni. Mtakuja tena mnarudi kwa machi hiyo hiyo mkawakaribisha walimbwenzeni. Hapo mnaacha viti vya wazazi, baba na mama mnaviacha, mnakaa nyuma. Wazazi ingia. Na mkifika hapa mnalenga kulia kwenu.
Wenye ukoma waliotengwa wakasema
Mnatembea sambamba kidogo. Hapo nyuma wote mnakuwa sambamba namna hiyo. Alafu mkifika hapa mnapishana, wengine mnaenda site yenu na wengine mnakuja huko. Ilikuwa nzuri hata ninyi wazazi mngesimama muambatane nao, kwa sababu tunawakaribisha watu waweze kufika hapa.
Ni bora twende kambi la Washami, ni maadui huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Walipokaribia kambi la Washami, Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo
Baada ya hao wazazi wa upande wa bibi harusi kuingia, unaofuata ni halaiki.
uwezo
Tunaunga tena hapo, wote tunaingia, wote tunaingia, wote tunaingia.
Na kumbe
Alafu tunatafuta sehemu ya kukaa.
za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu. Wahitaji msaada ndogo, je, watambua kwamba yuko Mungu awezaye kurahisisha magumu tusiyoyaweza? Wahitaji msaada ndogo, je, watambua kwamba yuko Mungu awezaye kurahisisha magumu tusiyoyaweza? Elohim, Mungu aliye
Nimesema kwaya zote naomba ziingie, kwaya zote naomba ziingie.
waweza kumwita Elishadai, waweza kumwita Adonai.
Kuingia.
Kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda.
Jamani, naomba tupige. Naomba mnaongeza hatua, mnaongeza hatua jamani. Mnasogea mbele kidogo, mnasogea mbele kidogo. Hadi mpite usawa, muushe wa nguvu. Haya, hapo hapo. Jamani, wanapopita hao watu wanasogea hapa kule nyuma, tunaomba asikatishe katishe mtu aina yoyote. Muiache barabara iwe wazi. Na wala hawasindikizi na mtu yoyote, wale wa jamaa wanaingia wenyewe. Wale waheshimiwa wataingia wenyewe peke yao hapa. Hebu wasimamizi wangu, naomba mkaze mwendo kidogo, naomba mkaze mwendo kidogo. Lakini kama vile ambavyo nimekwisha kuambia, watakapokuwa wanaingia hapa wale waheshimiwa wote tunasimama jamani, leo ni siku yao.
Kwenda mahali hapo kando ya Mungu ametuficha, japo pepo dhoruba kali zimetuandama, ametulinda kupitia uwezo wake dunia kapata mwanga wa mbingu. Sisi haleluya, haleluya, umbali mkono wake.
Wanataka kuimba ile maharusi.
Sasa kuna kwaya nzuri lazima hapa Mnavyoona kwa macho yenu wale wanaoongea mbele
Siku ya harusi, harusi nzuri ni leo, imefika,
heshima yao. Sasa kama mtu amekualika
ni mapenzi yake imefika, na imetimia, ni mapenzi yake.
tuondoke. Wale watu naona kwa kweli wamefurahi jamani, kila mwenye macho haambii. Hebu tusimame, tunaposimama tunapata pia nafasi ya kuangalia jamani, hata kama ni sherehe, ni heshima yao leo, tusiwabanie wala tusiwabanie. Hawa wametuheshimisha sana nao ndani ya kanisa, serikalini, hata taifa kwa ujumla. Sasa kama wanapiga kwa kweli siku yao
Siku ni yetu,
jamani, niona kama
watalisha keki, Harusi tunayo tufurahie.
jamani, kidogo mnayumba yumba jamani, hii ni sherehe, msikae tu mnapata mashida kidogo hapa jamani. Yaani ukisimama unaonekana kidogo unayumba yumba, maana ndio maana ya sherehe. Sasa ukisimama tu kama mgambo pia inakuwa sio nzuri sana. Ndio lazima tushangilie ushindi wenu sana, sio vumbi linamkabakaba namna hiyo. Safi sana kijana, kwa kweli leo tunasimama
Atakayetenganyisha kilichounganisha.
jamani. Hapo vipi? Hapo vipi? Lakini fundi mitambo, piga chini hapo. Fundi mitambo,
Mungu awalinde ni siku yenu.
fundi mitambo, naomba uwe unaambatana na mimi ninapokuwa nakuelekeza, basi unanisikia mara moja. Jamani, hapo vipi? Kuna yeyote mwenye shida ya wivu hapa? Jamani, hatupo kwenye msiba, tupo kwenye nini? Tupo kwenye nini?
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa ajili ya kutupatia siku ya leo. Baba yetu na Mungu wetu Bwana, tunashukuru kwa ajili ya shuhuda ya kutosha juu ya vijana wetu hawa. Baba yetu Mungu wetu wa upendo, tunaendelea na kufurahia sherehe hii maalum. Tunaomba Yesu tusaidie, utupiganie, utuwezeshe ili kila jambo Bwana likaendelee kufanyika kwa utukufu wako na tukamalize chini ya neema na msaada wako. Bwana, tunamkabidhi tena msimamizi na MC kwa ajili ya programu nzima ya kusimamia mambo haya. Kwa jina la Yesu tunakushukuru. Amen.
Leo ni furaha kwa sisi sote kushuhudia pingu ya maisha ya wapendwa wakifunga ndoa. Kwa sisi sote kushuhudia pingu ya maisha ya wapendwa wakifunga ndoa. Mlisubiri subiri kwa subira, mkavumilia kwa muda mrefu. Sasa mwaanza maisha mapya, Yesu atawaongoza safarini. Mlisubiri subiri kwa subira, mkavumilia kwa muda mrefu. Sasa mwaanza maisha mapya, Yesu atawaongoza safarini.
Amina.
Kwanza nianze kuwashukuru nyote ambao mpo hapa kwa ajili ya kushuhudia na kutusapoti katika swala hili. Na kwa kuanza nimtambulishe Mungu wangu wa mbinguni ambaye ametuwezesha leo hii na ameniwezesha kumpata mke wangu. Naomba usimame. Basi nawatambulisha mke wangu huyu hapa.
Jamaa hapo vipi? Sasa nakuta kama kidogo tumenunununa. Yaani huyu jamaa tayari sasa ameshakuwa mke wake. Jamani hapa nikasema ukitaka kuruka unaweza kuruka, maana ndio sherehe zenyewe. Sasa hatupo kwa ibada, tupo kwa nini? Naomba ieleweke hivyo. Endelea.
Lakini kabla sijafika mbali, naamini kuna wengine hawanifahamu, kwa hiyo nijitambulishe na mimi pia. Kwa majina naitwa Nebat Malata. Najua kuna wengine hawanifahamu, ndio maana nimelazimika kujitambulisha na mimi pia. Ila nashukuru kwa sababu umewiwa kuja kwenye harusi yetu. Na baada ya hapo napenda niwatambulishe wazazi wangu. Naomba wazazi wangu msimame.
Amina sana.
Basi hawa ndio wazazi wangu, wapo kwenye nguo zao za kijani juu na chini. Basi naomba mkae. Baada ya hapo napenda niwatambulishe baba zangu wakubwa. Hapo nipo kwa ndugu wa upande wa baba. Baba zangu wakubwa, naomba wasimame. Basi hawa ni baadhi yao, wapo wengi sana. Hawa ni baadhi. Lakini baada ya hapo baba zangu wadogo nao pia naomba wasimame. Basi hawa ni baadhi yao, wapo wengi. Lakini kama ambavyo baba yangu ana wadogo zake, ana kaka zake, pia mimi mwenyewe nina kaka yangu, nina wadogo zangu, naomba nao wasimame. Kuna kaka yangu na wadogo zangu, japo unaweza ukapata shida kuwatofautisha kwamba yupi ni kaka yangu, yupi mdogo wangu. Basi elewa hivyo, kuna kaka yangu na wadogo zangu. Kabla sijafika mbali, napenda niwatambulishe sasa kaka zangu ambao si wa baba mmoja wala mama mmoja, ila wenyewe ni kaka zangu kwa maana ya watoto wa baba mkubwa, baba mdogo. Hao naomba wasimame. Basi ni wengi sana wamesimama huko, ndio maana wakati mwingine unaweza ukachanganyikiwa usijue kwamba yupi ni yupi, ila ni wengi. Ila baada ya hapo sasa nije kwa upande wa mama yangu. Mama naye ana dada zake, ana wadogo zake ambao ni mama zangu wakubwa na mama zangu wadogo. Naomba wote kwa pamoja wasimame. Lakini pia kuna kaka zangu kwa upande wa mama, naomba nao wasimame.
Ni pamoja na huyu jamaa.
Basi na kuna wengine mwishoni utakuta wamesimama hata mara tano, mtavumilia, watasimama. Kabla sijafika mbali, pia muda ule nilizungumzia baba zangu wakubwa na baba zangu wadogo, ila kuna mama zangu wakubwa na mama zangu wadogo. Kwa hao baba zangu wakubwa na baba zangu wadogo, naomba wasimame pia kama wapo. Hao wapo, wapo na wengine wengi, lakini hawa ni baadhi tu ambao wapo hapo, wengine hapo kwenye majukumu mengine huko. Baada ya hapo naomba ni wasimamishe kwenu wajomba zangu. Sasa hapo kuanzia wajomba ambao ni kaka wa mama, pia wajomba ambao ni waume wa shangazi zangu, naomba wasimame.
Basi baada ya hapo sasa kuna shangazi zangu wenyewe hawajasimama. Shangazi zangu naomba wasimame. Shangazi zangu wote kwa pamoja. Basi ni wengi sana. Baada ya hapo natamani niwatambulishe kwenu babu zangu. Haijalishi ukoo umeenda hivi umeenda, ila wewe ni babu yangu, naomba usimame. Basi ni hao waliosimama, hao ni babu zangu. Baada ya hapo sasa kuna wale ambao ni watoto wangu namaanisha, ambao pengine kaka yangu, dada yangu, unakuta wewe sasa ni mtoto wa huyo kaka yangu au dada yangu, naomba usimame pia kama upo. Basi nimebahatika kuwa na mwanangu mmoja tu ndiye aliyesimama yule pale. Basi baada ya hapo sasa napenda niwatambulishe sasa watu ambao nimewahi kuimba nao kwaya. Huwa napenda kuimba kwaya. Kwa hiyo kuna watu ambao nimeimba nao kwaya sehemu mbalimbali, sehemu tofauti tofauti. Nitaanza na Sawala pamoja na Njia Panda, naomba wasimame, ambao nimeimba nao kwaya sehemu hizo. Mwavumilie hivyo hivyo, wanasubiri nikirudia ndio wasimame. Jamani, kwa leo sirudii. Kwa hiyo hutapata nafasi ya kusimama ya kusimamishwa tena. Wakati napita katika kusoma, kuna watu ambao nimesoma nao. Kuna maklasmeti wangu wengine nimesoma nao shule moja, naomba wasimame, ambao nimesoma nao darasa moja, naomba wasimame. Nilishasema kwamba hata ukisimamishwa mara mbili mara tatu ujue una vitengo vingi, kwa hiyo naomba tu utasimama, hata kama ni mara 10 utasimama. Huyu alikuwa ni kaka mkuu monitor, pia ni kaka yangu, ana vyeo vingi kidogo. Lakini baada ya hapo naomba niwatambulishe wote ambao wamesoma shule ambazo nimesoma. Kama umesoma shule ya msingi Mwesa, naomba usimame juu, punge mkono. Hapo hamjanitendea haki. Hili kundi naomba niulize, mliotoka Ipilimo mmesoma shule ya msingi wapi? Basi nadhani imeeleweka. Kwa hiyo wote wa kutokea Ipilimo na wapi, huenda tumesoma shule moja, wengine ni wahamiaji, lakini natambua uwepo wenu na washukuru sana. Baada ya hapo niombe waliosoma shule ya Mtambula Sekondari, naomba nao wasimame pia. Basi baada ya hapo naomba nijue sasa kama kuna mtu amesoma Njombe Sekondari asimame. Basi naomba nisiendelee na utambulisho ambao utakuwa unakuhusisha. Baada ya hapo napenda niwatambulishe kwenu watu ambao nimewahi kufanya nao kazi sehemu tofauti tofauti. Kama kuna mwalimu yeyote naomba asimame. Yeyote yule asimame. Basi huenda tumefanya kazi moja katika wakati tofauti au katika mazingira tofauti tofauti. Baada ya hapo sasa naomba niwatambulishe kwenu wale wote ambao wametamani kushirikiana pamoja nami wanaotokea katika kanisa la Ibatu, haijalishi ni kundi la Kitandililo au kundi lipi, naomba wasimame. Wapo wengi, wengine hapo kwenye majukumu yao. Lakini kabla sijafika mbali, kuna kipindi nilikuwa kiongozi wa ASA, nilikuwa na viongozi wenzangu na baadhi yao wamekuja ni kutokea mbali kidogo, wametokea Njombe na wengine wametokea sehemu mbalimbali tofauti tofauti. Naomba nao wasimame wapunge mikono. Basi baada ya hapo sasa kuna wengine ambao huenda katika hizo sehemu zote ambazo nimezitaja sijakugusia, lakini Uliwiwa kuja kujumuika pamoja nami, na huenda tumekutana katika sehemu tofauti tofauti, ila umeonesha upendo wako kufika mahali hapa. Naomba uweze kusimama ili upunge mkono. Na kwa kumalizia sasa, kwa kumalizia kabisa, kuna mtu ambaye huenda nikamkabidhi kijiti. Ni rafiki yangu. Kuna watu wanasema pete na kidole, ila huyo ni rafiki yangu, huenda zaidi ya hapo. Yeye nimeishi naye katika mazingira tofauti tofauti, na huenda amevaa kama mimi, ila sema hajapendeza sana kama mimi. Naomba asimame. Basi huyo ni kijana anaitwa Paulo Mangula. Jamani, hajaoa. Ya. Na mwishoni kabisa, dada zangu sijawatambulisha. Dada zangu sijawatambulisha. Naomba dada zangu wote msimame. Kuna dada zangu akina Malata, na kuna dada zangu ambao wenyewe ni upande wa mama, na dada zangu wengine wote ambao kwa namna yoyote ile tumeunganika kuwa dada, kuwa kaka na dada, maana yake ni dada zangu. Naomba wasimame pia. Kwa hiyo kwenye familia yetu ni watoto wa kiume, baba na mama. Ni dada zangu wengi sana, wengine hamwafahamu, lakini leo nawatambulisha, kuna dada zangu wengi sana. Basi naomba niishie hapo. Naamini kwa namna moja au nyingine kila mmoja nimemgusa, lakini kuna kundi moja ambalo sijalitambulisha, ni fundi mitambo sijamtambulisha, lakini pia kameramani Mikonde sijamtambulisha, ni huyo. Lakini mtu wa mwisho ambaye atafunga wakati namtambulisha ni mtu aliyenisupport, aliyependeza kama mimi sasa, ni huyu. Yupo na mke wake, ambapo mke wake ni yule pale. Basi naamini mpaka hapo nimetimiza iliyo haki, nimetambua uwepo wenu. Mungu awabariki sana sana.
Basi mnaona sample hizi jamani, mnaziona? Jamaa tunaona? Hii kampuni hii sasa mimi nishindwa kuelewa kidogo kwa sababu yule bwana nilikuwa namfahamu anaitwa Dishani Efron nani Malata. Sasa yeye akatambulisha pale akasema anaitwa NEBATI Omari nani? Omari Malata. Lakini mimi namfahamu ile kama anaitwa Efron, si ulisahau hilo jina, maana hilo jina ni la mitaani. Sasa yote yote nataka niseme hivi, wala sitaki ujibu. Hawa jamaa kampuni yao ni hawa hapa hao. Huyu ndio mkubwa wa yule. Sasa huyu jamaa tukitoka hapa ana kazi ya kuchukua shilingi 5 ampe huyu kwamba nimekutangulia. Tena ikiwezekana unampa hapa. Sio mila wala sio nini. Ngoja nitafuata baadaye sije kikao kichekesho. Ila hawa jamaa hawa wote mnaowaona hao. Jamaa na gene kama lunguru. Mnaweza kwenda kwa simuwaona lakini.
Bibi zangu na babu zangu, samahani sana, naomba msimame. Bibi na babu wote naomba msimame.
Sasa wewe maneno mengi sana, nikasema wewe ni mwalimu. Sasa ukishakuwa mwalimu shida nayo pia. Kwa hiyo wewe unatumia walimu kila sehemu. Haya, wale wa bibi. Jamani, hii kampuni kama nilivyowaambia ni kampuni moja inatoka pale Ipilimo, ni kampuni ya mzee Malata. Alikuwa anasema hivi, alikuwa na msemo mmoja ya suguti moloko ndio. Indao leta diga dada. Andike ya suguti moloko muhabi. Yaani tisa. Hivi msije mkafikiri mimi kijana mzee sana. Sasa watakapokuwa wanasimama hao wazee, si mmemuona hapa nani hapa Nebat. Huku kuna migunda miolo sana.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa nipende kumtambulisha mume wangu Nebat Omar Malata.
Nasikia hiyo. Jamaa, naona makofi yanapungua kidogo. Anasema anamtambulisha mume wake jamani.
Pia napenda kuwatambulisha wazazi wangu, baba yangu na mama yangu, wasimame. Pia napenda kumtambulisha kakaangu kipenzi changu, asimame. Pia napenda kuwatambulisha wadogo zangu.
Pia napenda kuwatambulisha dada zangu upande wa mama mkubwa zangu, nao wasimame. Pia napenda kuwatambulisha baba mkubwa zangu, nao wasimame. Pia napenda kumtambulisha shangazi yangu, naye asimame. Pia napenda kuwatambulisha washiriki wa kanisa langu nilikotokea, nao nawaomba wasimame. Pia napenda kuwatambulisha majirani zangu walioamua kuambatana pamoja nami, nao nawaomba wasimame.
Yesu tumemwona hakika.
Pia napenda kuwatambulisha mashemasi zangu walionilea mimi kiroho, naomba wasimame, shemasi wa kike na wa kiume.
Mimi.
Nadhani kama nimemaliza au kuna mtu nimemsahau. Napenda kuwatambulisha wote mwa pamoja katika sherehe hii, na pia tupende kumshukuru Mungu kwa kuwa amefanikisha sherehe hii iwepo, na Mungu atubariki sana. Sijamaliza jamani. Sijamaliza. Nipende kuwatambulisha wasimamizi wangu. Pia napenda kuwatambulisha mabesti zangu waliokuwa pamoja nami, naomba nao wasimame.
Stawi kabisa.
Nimemaliza.
Jamani, hapo vipi?
Mtengo medeni mwana tukakula pina weta ni wapambe wa Kongo medeni asikasha wapulika uno. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Nashukuru sana kwa ninyi nyote ambao mmefika mahali hapa kwa ajili ya tukio hili, na Mungu awabariki.
Amina. Amina.
Asante. Ndugu Nebat, umetuleta hapa. Nebat, umetuleta hapa kwa tukio hili. Mimi nasema asante. Mungu ameona ni vyema uweze kupitia mahali hapo. Kuanzia leo umekuwa ni mtu mzima mwenye nyumba, mwenye kaya ambaye unajitegemea. Katika kujitegemea, mtegemee zaidi Mungu. Hakuna kitu kingine zaidi. Nyumba yako au pale unapokaa, lazima yale maneno yanayokuja ya kutoka pembeni usisikilize. Hata kama ukiyasikiliza uyachukulie, uyapime. Maana ukisoma katika Mithali 4 anasema mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Mithali 4 mstari wa 13.
Hapo vipi?
Hapo angalia makundi ambayo unashinda nayo. Makundi yatakuja mengi, kwa hiyo jihadhari yatakuletea nini. Mara nyingine mwenzio ameenda sehemu au ameenda kazini, alafu wewe unakuwa na wasiwasi. Wasiwasi ondoa, mwachie Mungu. Mwachie Mungu. Alafu kingine, namba 1, shika sana ulicho nacho. Kama vile fungu nilivyosema, shika sana ulicho nacho kama Mungu alivyokuwa amekuahidi. Ahadi ni nyingi ulizopewa mahali hapa, kwa hiyo hizo zishike. Hapo maneno ya huko uliyoyapata usijaribu kuleta kwangu. Kama kuna jambo lolote, uwaone wazazi wale wenzangu, usije kwangu. Mapokeo sipendi. Usilete tabia yoyote. Binti wa watu unamuona ametulia vizuri, kesho na kesho yake anakuwa na jambo fulani, unasema alikuwa hivi hivi, ana matatizo, alikuwa na matatizo hivi hivi. Bwana, matatizo hatutaki, lakini tunataka yote mwambie Yesu ataondoa yote. Amina. Asante.
Mkamate sana elimu, usimwache aende zake.
Hapo vipi?
Bwana ni mwema wakati wote. Nashukuru sana watu wote ambao mmetuunga mkono kwa siku ya leo na Bwana awabariki. Mwanangu Nebat, nashukuru kwa hatua hiyo uliyofikia, kwamba Mungu amekuongoza na umekubali kupitia njia yake. Katika maisha ya ndoa unaanza leo na umepata mafundisho mengi sana, lakini utaanza kwa kuyagusa. Naomba lolote utakalokutana nalo ambalo ni gumu, uwe mvumilivu. Pende mke wako siku zote. Naamini utampenda, maana mimi mama yako hujawahi kuwa na kiburi kwangu wala kuniambia lugha yoyote ile. Naamini kwamba mkamwana utampenda milele zote. Si kwamba hata kuudhi, atakuudhi. Naomba umvumilie, na wewe utamkwaza, atakuvumilia. Mimi mama yako hapa nilipo, baba yako nimemkwaza mengi mpaka kufikia umri huu, lakini ananivumilia mpaka mahali tulipo. Naomba uvumilivu huo uvae. Bwana akubariki, Bwana awabariki.
Haya. Nendi kuli hulwangu. Manyage wewe neba saba skuli.
Wanasema kinachotakiwa uvumilivu. Haya jamani, naomba wazazi upande wa pili tusimame tuweze kutoa wosia.
Amina.
Mimi sina maneno mengi, ila nasema binti yetu Gloria, tumekulea vizuri sana. Umefikia umri sasa wa kuanza maisha ya kujitegemea. Tumekulea kiroho na kimwili mpaka umefikia hapo. Tunachokuomba, umepata nyumba, umepata mume wako, huyo umuheshimu, umtii kama maandiko yanavyosema. Ukiwa na changamoto muombe Mungu. Hilo ndilo shauri langu, ama ndio ushauri wangu. Ninaomba umuheshimu, umtii. Changamoto zipo, zinapotokea muombe Mungu, mshirikishe na mwenzio, muombe Mungu atawasaidia. Asante. Nadhani tumeshamaliza. Niaba ya mwenzangu.
Jamani, mnasemaje kwa wosia wa wazee hao? Jamaa, kinachofuata ni keki. Tupo nyuma ya wakati sana, hata hatutaki kurudia walichoongea wazee hao. Tunaomba
Hatimaye siku imefika, ninasema leo imefika, ninasema leo, leo, ninasema leo, siku ya harusi.
Siku ya harusi imeshawadia, harusi tuliyo ngoja imefika. Njoni tufurahi, kula kunywa pamoja, siku moja tu ni harusi yetu. Leo ni furaha, tena ni furaha, siku tuliyongojea imeshawadia. Vifijo na nderemo, tabasamu bashasha, Mungu awe kiongozi wa maisha yetu. Leo ni furaha, tena ni furaha, siku tuliyongojea imeshawadia. Vifijo na nderemo, Tabasamu bashasha, Mungu awe kiongozi wa maisha yetu. Siku ya furaha ni yetu wawili, ya kuunganishwa kuwa mwili mmoja, asiwepo yeyote yule atakayetenganisha. Twaomba baraka za Bwana ziwe juu yetu. Siku ya furaha ni yetu wawili, ya kuunganishwa kuwa mwili mmoja, asiwepo yeyote yule atakayetenganisha.
Jamani hapo vipi jamani? Naona kama kidogo. Hata hivi hebu watu fanya hivi, fanya hivi. Fanya hivi. Jamani pale tunafanya hivi jamani. Ha.
Twaomba baraka za Bwana ziwe juu yetu.
Ha.
Leo ni furaha, tena ni furaha, siku tuliyongojea imeshawadia.
Jamani wataka vigelegele kwa mbele, vigelegele
Vifijo na nderemo, tabasamu bashasha, Mungu awe kiongozi wa maisha yetu. Leo ni furaha, tena ni furaha, siku tuliyongojea imeshawadia. Vifijo na nderemo, tabasamu bashasha, Mungu awe kiongozi wa maisha yetu. Wazazi wetu, ndugu, marafiki, mmekubali ndoa kushuhudia. Baraka zenu nyote na Mungu wetu ziambatane nasi maishani. Familia yenu iwe mfano bora kwa watoto na majirani waweze kubarikiwa.
Wewe Neema, wewe Neema, Neema.
Furaha yetu idumu, upendo ukatawale,
Simama, simama, simama.
Mungu awe kiongozi wa maisha yetu. Leo ni furaha, tena ni furaha, siku tuliyongojea imeshawadia. Vifijo na nderemo, tabasamu bashasha, Mungu awe kiongozi wa maisha yetu. Leo ni furaha, tena ni furaha, siku tuliyongojea imeshawadia. Vifijo na nderemo, tabasamu bashasha, Mungu awe kiongozi wa maisha yetu. Leo ni furaha, tena ni furaha, siku tuliyongojea imeshawadia. Vifijo na nderemo, tabasamu bashasha, Mungu awe kiongozi wa maisha yetu.
Jamani hapo vipi? Naona kama watu wamechukia chukia. Unajua nilikuwa najaribu kufikiri inapopigwa biti hiyo, sio hao walikutana wapi alafu wakaitoa hiyo. Haijawahi tokea katika mazingira yetu. Inawezekana katika uamuzi wangu hii mimi naona ya kwanza ya kuimba bibi harusi na bwana harusi tena kwa furaha. Alafu hao jamaa majasiri sana. Ngoja niishi hapo, wale watu wa maandalizi ya nani hapa tunaweza.
Tabasamu bashasha, Mungu awe kiongozi wa maisha yetu. Leo ni furaha, tena ni furaha, siku tuliyongojea imeshawadia. Vifijo na nderemo, tabasamu bashasha, Mungu awe kiongozi wa maisha yetu.
Fundi mitambo. Ishi hapo.
Sasa bwana harusi wewe ngoja. Hapana.
Takatifu Mungu wa mbinguni, asante kwa kukutanisha tena mahali hapa. Masaa haya wakati wa sherehe tunakualika katika vyakula vyetu, ukawe pamoja nasi. Ndilo ombi tukiomba tukiamini kwa jina la Yesu, amina.
Sasa Hii ndio nyumba. Tumeambiwa tayari nyumba imefanya nini? Na hii mnachotakiwa kufanya hapa, nisiwe na maelezo mengi sana. Mnachukua kisu hicho, mnanyanyua juu, alafu mnaikata. Baada hapo wengine wanaendelea. Sitaki niwe na maneno mengi sana. Ninayo maneno mengi, nikianza hapa litatua tena kuzidi wewe mwalimu. Ila sasa kwa sasa naomba mfanye hivyo, maana nataka niende na wakati.
Ninasema leo imefika, ninasema leo, leo, ninasema leo siku ya harusi.
Mnashika kwa umoja wenu,
Siku ya harusi imeshawadia, harusi tulio ngoja imefika, njoni tufurahi, kula kunywa pamoja, siku moja tu ni harusi yetu.
mnakamata wote kwa pamoja, mnakinyanyua, mnanyanyua juu. Alafu mnatazamana kidogo. Sasa mtanyanyua kisu huku mnaangalia hivi, mnashusha, mnashusha, mnashusha mpaka hapo. Haya,
Leo ni furaha, tena ni furaha, siku tuliyongojea imeshawadia, vifijo na nderemo, tabasamu bashasha, Mungu awe kiongozi wa maisha yetu.
mnakata kwa ustaarabu, kateni, inatosha. Jamani, hapo vipi?
Leo ni furaha, tena ni furaha, siku
Sasa ninyi mnaweza kurudi hapo. Wasogee tena watu wengine hapo. Naomba mrudi nyuma kidogo.
Sasa hao wanapoendelea kufanya hivi,
Naomba sasa Bwana Nebat
Siku ya furaha ni yetu wawili, ya kuunganishwa kuwa mwili mmoja, asiwepo yeyote yule atakayetenganisha.
mtabeba keki hiyo, utawapelekea wakwe. Wewe sasa utaongozana naye kwamba karibu wazee, mkifika nyumbani pale, hata kama mwenzangu hatakuwepo, mimi nitapika.
Twaomba baraka za Bwana ziwe juu yetu. Siku ya furaha ni
Mnaanza kubeba hiyo na kupeleka kule kwa wazee.
Wakaribisha na kuwashukuru kwamba muhongere.
siku tuliyongojea imeshawadia, vifijo na nderemo, tabasamu bashasha, Mungu awe kiongozi wa maisha yetu.
Sasa utapokea bwana Disha, alafu ndio unawapa wazee kwa pamoja,
Leo ni furaha, tena ni furaha, siku tuliyongojea imeshawadia, vifijo na nderemo, tabasamu bashasha, Mungu awe kiongozi wa maisha yetu.
unawaambia karibuni nyumbani. Jamani, hapo vipi? Hao wanaanza kurudi sasa. Zamu ya wewe bi harusi,
Mmekubali ndoa kushuhudia.
mnakaribishwa vizuri. Unaenda nyumba zingine hasa za kwetu sisi, anapita.
Siku
Wakati huo tunamuomba mwenyekiti wa kamati wa harusi asogee hapa.
Harusi tuliyo ngoja imefika, njoni tufurahi, kula kunywa pamoja, siku moja tu ni harusi yetu.
Mwenyekiti wa kamati ya harusi asogee hapa. Mwenyekiti wa kamati ya harusi.
Leo ni furaha, tena ni furaha, siku tuliyongojea imeshawadia, vifijo na nderemo, tabasamu bashasha, Mungu awe kiongozi wa maisha yetu. Leo ni furaha, tena ni furaha, siku tuliyongojea imeshawadia, vifijo na nderemo, tabasamu bashasha, Mungu awe kiongozi wa maisha yetu.
Sasa bwana Nebati na bibi harusi wako mtabeba keki hiyo, sogeni. Mtampelekea mwenyekiti wa kamati ya nini? Ya harusi.
Siku ya furaha ni yetu wawili, ya kuunganishwa kuwa mwili mmoja, asiwepo yeyote yule atakayetenganisha. Twaomba baraka za Bwana ziwe juu yetu. Siku ya furaha ni yetu wawili, ya kuunganishwa kuwa mwili mmoja, asiwepo yeyote yule atakayetenganisha.
Haya.
Twaomba baraka.
Piga
Sasa ile ambayo naona, alafu Tambulisha mke wako kwamba karibu ndio nyumba imeanza hivi, unaanza wewe kama mtafutaji.
Hatimaye siku imefika, ninasema leo imefika, ninasema leo, leo, ninasema leo siku ya harusi.
Jamani, hapo vipi?
Siku ya harusi imeshawadia, harusi tuliyo ngoja imefika, njoni tufurahi.
Halo, punguza kidogo bwana. Zamu yako sasa bibi harusi, na wewe unabeba hiyo keki alafu unakuwa unafanya kama alivyofanya mwenzako, unamlisha. Nadhani hii ni mara ya kwanza ndio unaanza, tuseme unazindua. Jamani, hapo vipi? Nakuta tumepoa kweli, nadhani
Leo, ninasema leo siku ya harusi.
Siku ya harusi imeshawadia,
piga sasa. Jamani, zamu yenu ninyi wapambe. Ninyi hata sina haja ya maelezo mengi, tunataka tuone ninyi mnafanyeje, au mmeshasahau? Sasa basi unaanza wewe, tuone. Unaanza, nyinyi mtajua wenyewe kama mtabebea mdomo alafu mka nani sasa hii ne ulosingoele wa hilo, ila zamu yenu.
Tabasamu bashasha, Mungu awe kiongozi wa maisha yetu. Leo ni furaha, tena ni furaha, siku tuliyongojea imeshawadia. Vifijo na nderemo, tabasamu bashasha, Mungu awe kiongozi wa maisha yetu.
Haya bwana, hiyo ni yote jia yote, piga chini, yote jia yote. Si kila mwenye jicho ameona jamani. Sasa kumbe kama mngeanza ninyi hata hao wangeiga hivi hivi, maana hao wanaangalia kwa kuiga sana, lakini yote jia yote tunamshukuru Mungu. Wewe ndio utafanya nani? Aha. Asio asimulishe bibi harusi wako bwana sasa wewe ndio. Aha. Hiyo si ndio moja.
Eti ni leo,
Naomba mrudi mkae.
Eti siku ile ni leo, siku ya harusi
Aha. Tunawaomba wale watoto wale
Hakuna nyingine.
hapo kwenye msafara hapa waunge na wadogo zake na NEBATI. Hata wewe kaka mtu unaingia hapo kula.
Tutakate keki, wazazi na marafiki watalisha keki.
Wadogo zake na NEBATI waingia hapo waunge hapo kula keki pamoja na kaka mtu yule.
Harusi tunayo tufurahie, ndugu marafiki tushangilie.
Fanya haraka bwana Disha ni unga hapo. Wewe tumemwambia ile shilingi 5 atakupatia baadaye utandai ni. Wewe sasa si unaendelea kuchelewa chelewa. Wale waandikishaji au kuna haja sana. Lakini swala sitoe zawadi. Baada ya hapo atakapotoa hao wazazi pande zote, wengine ndugu jamaa na marafiki wote kwa pamoja tunaunga mstari hapo tutoe zawadi ili tuanze kupata chakula tuendage. Kwa sababu ile vikundi itatuchelewesha. Wanatangulia wazazi wa upande wa kiume kuja kutoa zawadi hapa. Watakapotoa zawadi wazazi wa upande wa kiume wanafuata upande wa kike. Halafu wengine wote tutaunga mkono, tutaunga mstari mmoja na sisi kuja kutoa zawadi hapa ili tuende na muda. Wote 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 mnaongozana na wazazi wote, akina Malata wote.
Jamani wote akina Malata wote tunaunga mkono hapo, tunaunga mkono hapo kwa wazazi wote, tunaleta zawadi zetu. Hatuandikishi vikundi kwa sababu tuko nyuma ya wakati, kuna watu nyosha mikono tu mnaelekea kule, mnanyosha mikono tu mnaelekea kule. Umeelewa? Alafu mnaelekea kule, unaelekea kule, unanyosha mikono unaelekea kule. Rudi, unanyosha mikono narudi. Mnawapungia mikono, mnawapungia mikono, mnawapungia mikono, mnawapungia mikono.
Tumaini na atafanya, usiwahusudu watendao ubatili. Kama miche mibichi watanyauka, umtumaini Bwana utende mema. Kidogo alicho nacho mwenye haki ni bora kuliko wingi wa mali wa wasio taharibiwa.
Nimesema mnapunga mikono, mnapunga mikono, mnapunga mikono, mnapunga mikono, twende na wakati.
Iliyowaka kama moto. Niumbie moyo mpya kisha nienende kwa mienendo minyofu. E Bwana, niumbie moyo mpya kisha nienende kwa mienendo minyofu. Mkabidhi Bwana njia zako, tumaini na atafanya, usiwahusudu watendao ubatili. Kama miche mibichi watanyauka, umtumaini Bwana utende mema. Kidogo alicho nacho mwenye haki ni bora kuliko wingi wa mali wa wasio haki. Watenda mabaya wataharibiwa, iliyowaka kama moto. Niumbie moyo mpya kisha nienende kwa mienendo minyofu.
Jamani, mnapunga mikono, mnapunga mikono, mnapunga mikono, tunaomba mnawapungia mikono hapo, ili twende na muda, mnawapungia mikono.
E Bwana, niumbie moyo mpya kisha nienende kwa mienendo minyofu.
Mnawapungia mikono, mnakatika, mnaenda. Ingie kwaya ya Mihago. Huyu mzee anakuja na jembe kwamba binti yangu malage kweli. Atira hela haka. Uda Neba tumukakaa chakula kula tuinwa ila umepita sana. Naona kama ingekuwa heshima kubwa kiasi namna hii.
Kiliwakimbiza Washami, kishindo cha wakoma, kiliwakimbiza Washami, kishindo cha Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Njaa ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Walipokaribia kambi la Washami, Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu.
Kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu. Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami, kishindo cha wakoma wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Naomba tuongeze spidi. Naomba tuongeze spidi kidogo, naomba tuongeze spidi kidogo, tuongeze spidi kidogo.
Wahitaji msaada ndugu, je, watambua kwamba yuko Mungu awezaye kurahisisha magumu tusiyoyaweza? Wahitaji msaada ndugu, je, watambua kwamba yuko Mungu awezaye kurahisisha magumu tusiyoyaweza? Waweza kumwita Elishadai, waweza kumwita Adonai, waweza kumwita Elohimu, waweza kumwita Elishadai, waweza kumwita Adonai, waweza kumwita Elohimu, Mungu aliye karibu na watu. Na hata sasa Bwana ametupigania, pigania kwa ushindi, na tutashinda zaidi ya kushinda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda. Na hata sasa Bwana ametupigania, pigania kwa ushindi, na tutashinda zaidi ya kushinda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda. Elohim, Mungu aliye karibu na watu. Waweza
Jamani, hapo vipi? Nikuombe kwanza wewe mzee, wewe mzee wangu wewe, sogea kwanza hapo. Naomba wewe nikupe upendeleo.
Ngule, ninaomba nitoe shukurani kwa mapokezi yenu. Ninawashukuru sana, tumeona upendo wenu, mmetuonyesha upendo wa hali ya juu sana. Mungu awabariki sana. Ndugu zangu, mimi bado ninawakaribisheni Sawala. Nasema Sawala kuna mabinti wengi, kuna majimbo hayana wabunge. Karibuni sana, ili binti yangu asijisikie mpweke pale tutakapopata wabunge wanaotoka kule Sawala. Karibuni sana jamani. Mungu awabariki sana. Sina mengi ya kuzungumza, nasema karibuni sana Sawala. Asanteni sana.
Yesu Kristo, mtetezi wa karibu, tena wa kunitenganisha na rafiki mwema, mfariji wangu, tena wa kunitenganisha na wa Daudi aliyenifia, nitunza vyema yeye anipenda, nipa faraja wakati wa shida, hakuna kifani ulimwengu kote, ni rafiki mwema milele milele.
Hawa wazee wangu mnaweza kurudi.
Kisikia ni harusi tufurahi, mana sio rahisi kumpata. Vigezo huwa ni vingi kukubali, mara mfupi mweusi simtaki.
Wengine sitaki mweupe, mara minataka mweusi. Hamjui Mungu sitaki. Vigezo kwa vigezo, sasa nimeshapata wangu kipenzi. Kipenzi cha roho yangu ndiyo huyu hapa leo, namtambulisha kwenu.
Uko single? Hapana, shampata wangu. Yuko wapi? Uoni mzuri twaendana. Uko single? Hapana, kishampata wake. Yuko wapi? Yuko wapi? Uoni twaendana.
Je, uko single?
Hapana, shampata wangu.
Uko single?
Wapi tujue?
Mimi huoni twaendana.
Nishike mkono kipenzi, kwangu wewe ndo kila kitu, na leo ndiyo siku yetu. We mzuri kwangu, kwa wazazi ukapita, moyo wangu ukapitisha, na pasta amekubali tufunge ndoa yetu.
Ona topendeza tukitembea pamoja, tuimbe pamoja na tufurahi pamoja.
Ona hata watu wote mekusanyika hapa kutuweka pamoja, tuje tuishi pamoja.
Uko single? Hapana, tunataka tujue.
Yuko wapi?
Uoni mzuri twaendana. Je, uko single? Hapana, uko single?
Yuko wapi? Na tujue leo.
Uoni twaendana.
Je, uko single?
Hapana,
Uko single? Yuko wapi?
Uoni mzuri twaendana.
Je, yuko single?
Hapana, kishampata wake.
Yuko wapi tujue?
Uoni twaendana. Kisikia ni harusi tufurahi, mana sio rahisi kumpata. Vigezo huwa ni vingi kukubali, mara mfupi mweusi simtaki.
Wengine sitaki mweupe, mara minataka mweusi. Hamjui Mungu sitaki. Vigezo kwa vigezo, sasa nimeshapata wangu kipenzi. Kipenzi cha roho yangu ndiyo huyu hapa leo, namtambulisha kwenu.
Uko single? Hapana, shampata wangu. Yuko wapi? Uoni mzuri twaendana. Uko single? Hapana, kishampata wake. Yuko wapi? Yuko wapi? Uoni twaendana.
Je, uko single?
Hapana, wangu.
Uko single? Yuko wapi?
Uoni mzuri twaendana.
Je, yuko single?
Hapana, kishampata wake.
Yuko wapi tujue?
Uoni twaendana.
Nishike mkono kipenzi, kwangu wewe ndo kila kitu, na leo ndiyo siku yetu. We mzuri kwangu, kwa wazazi ukapita, moyo wangu ukapitisha.
Aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda. Waweza kumwita Elishadai, waweza kumwita Adonai, waweza kumwita Elohimu, Mungu aliye karibu na watu. Waweza kumwita Elishadai, waweza kumwita Adonai, waweza kumwita Elohimu, Mungu aliye karibu na watu. Na hata sasa Bwana ametupigania, Na tutashinda zaidi ya kushinda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda. Na hata sasa Bwana ametupigania, pigania kwa ushindi, na tutashinda zaidi ya kushinda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda.